Karibu sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sarafu Online TV. Uko na mimi msimulizi wako na mwanagenzi wako Steven Josia Alan Mwaipungu, ambaye ninakusogezea stori kali kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kipindi chetu cha leo kimeshikwa na kupigwa tafu na Dalali Ngoswe. Huyo hapa anatupa habari zake, alafu tuendelee nikuletee leo kitu ambacho nimekuandalia.
Je, ulikuwa ukijiuliza utapata wapi vyumba, nyumba, vitanda pamoja na hosteli zenye mazingira mazuri? Jibu ni moja tu. Dalali Ngoswe anakufanikishia kuvipata hivyo vitu vyote kwa bei nafuu sana na kwa muda mchache sana. Kwa wale wanaohitaji hostel zenye mazingira mazuri, maji masaa 24, usalama ni wa kutosha, watalipia pesa moja kwa moja kwa mmiliki wa hizo hostel pasipo kulipia na pesa ya dalali. Kwa mahitaji ya vyumba, nyumba, muhusika atahitajika kulipa pesa kidogo kwa ajili ya dalali. Lakini pia kwa wale wote wanaohitaji vitanda vizuri vya kishua, wamtafute Dalali Ngoswe kwa bei nafuu sana na atakufanikishia kuvipata kwa haraka. Wasiliana naye katika mawasiliano namba.
Naam, kama nilivyokuambia hapo awali, mchongo mzima wa stori ya leo umeshikwa mkono na Dalali Ngoswe, ambaye kwa mahitaji ya vitanda, nyumba, vyumba na apartments mbalimbali pamoja na hostel utamtafuta kwa nambari 0621 53 77 71 au 0742 92 13 16. Atakupa msaada mzuri sana wa kirafiki na kwa upendo mkubwa sana. Basi leo uko na yule yule msimulizi wako mpendwa na mwanagenzi wako Steven Josia Alon Mwaipungu, ambaye ninakusogezea stori mbalimbali kutokea ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku ya leo ninakusogezea stori ambayo hukuwahi kuisikia, au kama uliwahi kuisikia basi ni kwa muda mrefu sana. Leo ninakusogezea viongozi waliowahi kufariki wakiwa madarakani kuanzia miaka ya 1999 mpaka 2021. Basi moja kwa moja nikusogeza katika stori hii ambayo nimekuandalia leo, ambayo itakusisimua kwa namna yake. Mwaka 1999 tunaanzia huko Morocco kwa Mfalme Hassan wa 11 ambaye alizaliwa tarehe 9 Julai mwaka 1929 na akapoteza maisha yake tarehe 23 Julai mwaka 1999 huko Rabat, Morocco. Sababu ya kifo chake ilikuwa ni homa ya mapafu. Na mwaka 1999 pia Ibrahim Bare Mainassara, rais wa Niger, alizaliwa mwaka 1949 tarehe 9 mwezi wa 5 na akapoteza maisha yake tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 1999 huko Dongodach, Nigeria. Sababu ya kifo chake aliuawa mheshimiwa rais huyo. Na mwaka 2001 Laurent D Kabila alizaliwa mwaka 1939 tarehe 22 Novemba na akapoteza maisha yake tarehe 16 Januari mwaka 2021 huko Likasi, Kongo. Sababu ya kifo chake pia aliuawa. Na mwaka 2002 na kusogezea huyo hapa anaitwa Muhammad H. Egal, alizaliwa mwaka 1928 mwezi wa 8 tarehe 15 na akapoteza maisha yake tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2002 huko Odweyne, Somaliland. Sababu ya kifo chake haikufahamika mpaka leo. Mwaka 2005 inakusogezea kifo cha Gnassingbé Eyadema, alikuwa rais wa Togo. Alizaliwa mwaka 1939 Disemba 26 na akapoteza maisha yake tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2005 huko Pia, Togo. Sababu ya kifo chake ilikuwa ni mshtuko wa moyo na alikaa madarakani kuanzia Aprili 14, 1967 mpaka Februari 5 mwaka 2005. Mwaka 2008 ninakusogezea kifo cha Levy Mwanawasa, rais wa Zambia, ambaye alizaliwa mwaka 1948 mwezi wa 4 tarehe 3 na akapoteza maisha yake tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2008 huko Mufulira, Zambia. Sababu ya kifo chake ilikuwa ni kiharusi. Mwaka 2009 ninakusogezea kifo cha Omar Bongo, rais wa Gabon, ambaye alizaliwa mwaka 1935 mwezi wa 12 tarehe 30 na akapoteza maisha yake tarehe 8 Juni 2009 huko Bongoville, Gabon.
Sababu ya kifo chake ilikuwa ni saratani ya utumbo na alikaa madarakani kuanzia mwaka 1990 na mpaka 2009 anapopoteza uhai wake. 2009 pia ninakusogezea kifo cha Joao B. Vieira ambaye alikuwa ni rais wa Guinea ambaye alizaliwa mwaka 1939 Aprili 27 na akapoteza uhai wake 2009 March tarehe 2 huko Bissau, Guinea Bissau. Sababu ya kifo chake aliuawa mheshimiwa rais huyu, na alikaa madarakani kuanzia tarehe 29 Septemba 1994 mpaka March 29 anapopoteza uhai wake. Naam, 2010 na kusogezea kifo cha mheshimiwa rais wa Nigeria Umar M. Yar'Adua ambaye alizaliwa mwaka 1953 Agasti 16 na akapoteza maisha yake mwaka 2010 Mei 5 huko Katsina Northern, Nigeria. Sababu ya kifo chake ilikuwa ni matatizo ya moyo ndiyo yalitoa uhai wa rais wa Nigeria Umar M. Yar'Adua. 2011 ni Muammar Muhammad Gaddafi, rais wa Libya ambaye alishika uongozi wake huko Libya na akazaliwa mwaka 1943 Juni 7 na akapoteza maisha yake tarehe 20 Oktoba 2011 huko Karls Abu Had, Libya. 2012 ninakusogezea kifo cha Maram Bakas Sanha, rais wa Guinea Bissau ambaye alizaliwa mwaka 1947 Mei 5 na akapoteza uhai wake mwaka 2012 Januari 9 huko Guinea Bissau. Sababu ya kifo chake ilikuwa ni kisukari. Na mwaka 2012 ninakusogezea kifo cha aliyewahi kuwa rais wa Malawi Bingu wa Mutharika ambaye alizaliwa mwaka 1934 Februari 24 huko Tairo, Malawi na akapoteza uhai wake mwaka 2012 Aprili 5. Sababu ya kifo chake ilikuwa ni mshtuko wa moyo. Mwaka 2012 ninakusogezea kifo cha John Atta Mills aliyewahi kuwa rais wa Ghana ambaye alizaliwa mwaka 1944 Julai 21 na akapoteza uhai wake mwaka 2012 Julai 24 huko Tarkwa, Ghana. Sababu ya kifo chake ilikuwa ni saratani ya koo na kiharusi. Na mwaka 2012 ninakusogezea kifo cha aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Ethiopia Meles Zenawi ambaye alizaliwa mwaka 1955 Mei 8 na akapoteza uhai wake mwaka 2012 Agasti 20. Sababu ya kifo chake haikutajwa mpaka hivi leo. Na mwaka 2014 ninakusogezea kifo cha Michael Charles Chilufya Sata ambaye alizaliwa mwaka 1937 na akapoteza uhai wake mwaka 2014 Oktoba 28 na aliwahi kuwa rais wa Zambia huyu. Sababu ya kifo chake ugonjwa haukutajwa mpaka hivi leo, lakini aliwahi kukaa madarakani kuanzia Septemba 23, 2011 mpaka tarehe 28 mwezi wa 10 2014 anapopoteza uhai wake. Na mwaka 2020 ninakusogezea kifo cha aliyewahi kuwa rais wa majirani zetu hapo Burundi Pierre Nkurunziza ambaye alizaliwa mwaka 1964 Disemba 18 huko Ngozi, Burundi na akapoteza uhai wake mwaka 2020 Juni 8. Sababu ya kifo chake ilikuwa ni mshtuko wa moyo. Aliwahi kukaa madarakani kuanzia Agasti 2005 mpaka Juni 2020 alipopoteza uhai wake. Na sasa ni buriani na majonzi makubwa kwa Tanzania kumpoteza rais wetu Daktari John Joseph Pombe Magufuli ambaye aliwahi kuwa rais wa Tanzania kuanzia Oktoba 2015 mpaka Machi 17, 2021. Mheshimiwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 1959 huko Geita, Chato, na tarehe 17 mwezi wa 3 2021 majira ya saa 12 jioni ilikuwa ni buriani na majonzi makubwa sana kwa Watanzania kumpoteza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alifariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam ambayo alikuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais alilazwa tarehe 6 mwezi wa 3 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa matatizo ya moyo ya mfumo wa umeme. Kitaalam ilijulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo tatizo hili lilikuwa likimsumbua kwa zaidi ya miaka 10.
Na aliruhusiwa tarehe 7 mwezi wa 3 kuendelea na majukumu yake ya kawaida, lakini ilipofika tarehe 14 alipata matatizo pia kwa afya yake na akarudishwa katika hospitali ya Mzena ambapo alipata matibabu na uangalizi chini ya madaktari wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Na tarehe 17 ndiyo tulimpoteza jemedari wetu, kiongozi wetu, rais wa wanyonge, Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Mungu azilaze roho za marehemu wote ambao nimekuletea stori yao siku ya leo, na ailaze roho ya aliyewahi kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake litabaki kuhimidiwa milele na milele. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nikiacha kumshukuru mtu ambaye amesimamia mchongo mzima wa stori hii siku ya leo, Dalali Ngoswe, ambaye anakuletea mahitaji yote karibu kwa wahitaji wa vitanda, nyumba za kupanga, nyumba za kununua, apartment na hostel. Utamtafuta kwa nambari 0621 53 77 71 au 0743 92 13 16. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika chaneli yako pendwa ya Sarafu Online TV ili tuweze kukuletea news updates zote zinazotokea hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ulikuwa na mimi msimulizi wako na mtangazaji wako na mwanagenzi wako Steven Josia Aaron Mwaipungu. Hadi wakati mwingine, ubaki salama.
Je, ulikuwa ukijiuliza utapata wapi vyumba, nyumba, vitanda pamoja na hosteli zenye mazingira mazuri? Jibu ni moja tu. Dalali Ngoswe anakufanikishia kuvipata hivyo vitu vyote kwa bei nafuu sana na kwa muda mchache sana. Kwa wale wanaohitaji hostel zenye mazingira mazuri, maji masaa 24, usalama ni wa kutosha, watalipia pesa moja kwa moja kwa mmiliki wa hizo hostel pasipo kulipia na pesa ya dalali. Kwa mahitaji ya vyumba, nyumba, muhusika atahitajika kulipa pesa kidogo kwa ajili ya dalali. Lakini pia kwa wale wote wanaohitaji vitanda vizuri vya kishua, wamtafute Dalali Ngoswe kwa bei nafuu sana na atakufanikishia kuvipata kwa haraka. Wasiliana naye katika mawasiliano namba.